Ndugu zangu, wazee wangu, pamoja na kuwa hatuko kwenye dola na tunawahimiza wananchi wote kuchangia maoni bila kujali kwamba ni wanachama wa Chadema, kwa sababu tukiingia madarakani na tunajiandaa wakati wote kuingia madarakani, tutakachokitekeleza kisitokane tu na matakwa ya viongozi au matakwa ya wanachama wa Chadema. Chama hiki ni chama cha umma, chama cha wananchi, chama cha watu. Chote tunachokifanya kitokane na watu. Ndio maana tunafungua milango ya kupokea maoni hata kutoka kwa watu wengine na taasisi nyingine kuhusiana na sera hii, na milango yetu iko wazi kwenye kazi hii. Tutaiboresha kwa ajili ya kazi ambayo Chadema itaifanya wakati tunaongoza nchi kwa sera zetu tutakapoondoa madarakani. Lakini wakati tukisubiri kuondoa madarakani na kuleta mabadiliko katika nchi, wazee wa Chadema msikae pembeni mkasema utekelezaji wa sera hii unasubiri mpaka siku Chadema iko madarakani. Tukiwa madarakani tutaitekeleza vizuri zaidi, lakini kabla hatujaingia madarakani, rasimu hii ya sera iwe silaha, iwe nyenzo ya kuiwajibisha, kuikosoa serikali mpaka itekeleze matakwa ya msingi ya sera ya mwaka 2003 ya serikali na matakwa ya msingi ya rasimu hii ya sera. Kwa natarajia kuanzia sasa, kwa sababu tuliwakabidhi wazee kazi ya kutetea haki za watu, kutetea haki za watu wengine, kuanze na kazi ya kutetea haki za wazee Tanzania. Baraza la Wazee la Chadema liwe sauti kuanzia leo na kuendelea, kwa kuongozwa na rasimu hii ya sera, liwe sauti kwa niaba ya wazee wasiokuwa na sauti Tanzania. Nini mtasema? Hilo liko kwenye mamlaka yenu, lakini kwa kuisikiliza sera mlioiwasilisha leo hapa rasimu, kuna mambo matatu haya nawaomba. Haya pamoja na kuwa sera ina mambo mengi, haya kwa kauli mbiu yenu kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara, haya myasimamie kweli kweli. Moja, kutungwa kwa sheria ya utekelezaji wa sera ya mwaka 2003 ya wazee, ili sera isiwe maneno matupu, sera ilete uhalisia katika maisha ya wazee wa Tanzania. Hilo la kwanza. Simameni kidete kutaka sheria ya wazee Tanzania itungwe ili serikali ilazimishwe na sheria kutekeleza matakwa ya wazee wa Tanzania yaliyoko kwenye sera ya mwaka 2003. Hilo la kwanza. La pili, Baraza la Wazee la Chadema Bazecha lisimame mstari wa mbele kudai haki ya wazee wote Tanzania bara kulipwa pensheni ya uzee. Serikali imekuwa ikitoa ahadi tu, ahadi tu kwa miaka mingi, kila wakati wakitoa visingizio mbalimbali. Mara waseme tunafanya sensa ya kujua wazee ni wangapi ndio tuweze kujua tuwape pensheni namna gani. Kila siku wanakuja na hadithi tofauti. Bazecha, Baraza la Wazee la Chadema lisimame kwa niaba ya wazee wote Tanzania kusema imetosha, tunataka bajeti ipelekwe bungeni ya kulipa pensheni kwa wazee wote wa Tanzania, bila kujali kama mzee wakati wa ujana wake alikuwa mkulima, hayuko kwenye mifumo rasmi ya hifadhi ya jamii, bila kujali kama alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo, awe ni machinga au mfanyabiashara mwingine kwenye sekta isiyo rasmi ambaye hayuko kwenye mfumo wa kawaida wa pensheni, bila kujali asili, hali na aina ya kazi aliyokuwa anaifanya mzee katika ujana wake. Wazee hawa kwa kununua bidhaa kwa njia mbalimbali walilipa kodi kwa serikali, Ni wajibu wa serikali kuwarudishia kwenye uzee wao kwa kuwalipa pension wazee wote.